Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wanawake India wabadili fikra kwamba kazi ya usanifu majengo ni ya wanaume pekee.
Wengine walidhani tukiandaa ujenzi mkuu basi tutawaleta wanaume hapa. Kwa hivyo nikawaambia wanawake wajenzi, sawa, tutaanza kazi na ikiwa kuna kazi yoyote ambayo huwezi kuifanya, njoo uniambie siwezi kufanya hivi. Mwanaume anaweza na mimi siwezi. Na tutapata mwanaume kuja kuifanya. Na walichukua hiyo kama changamoto.
As a challenge.
Na leo katika mashinani tutasalia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kusikilia ujumbe kutoka kwa kijana anayeshiriki mkutano hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi Machi mwaka 2024. Mimi ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kupata tuliokuandalia hii leo, ikiwemo mada kwa kina, ambapo tutaangazia wanawake wasanifu majengo nchini India wanavyokabili athari za mabadiliko ya tabia nchi huku wakibadili mtazamo wa jamii. Hebu kwanza tupate muktasari unaowasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta Massoi. Tuanze na masuala ya kibinadamu ambapo meli yenye jina Open Arms iliyosheheni misaada ya kibinadamu iliyoratibiwa na shirika lisilo la kiserikali linalotoa misaada kwenye majanga duniani la World Central Kitchen imeanza safari yake kutoka Cyprus kuelekea Gaza ikiwa na shehena ya tani 200 za misaada ya kuokoa maisha kwa ajili ya wananchi wa Gaza. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeripoti lori lililosheheni misaada limekataliwa kuingia Gaza kutokana na kuwa na mikasi kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji watoto. Israel imeongeza mikasi kwenye orodha ya vitu vinavyozuiliwa kuingia Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP hii leo limeonya kuwa litalazimika kusitisha misaada ya kuokoa maisha nchini Chad ifikapo mwezi ujao wa April iwapo litakosa ufadhili wa haraka kwa ajili ya kusaidia wakimbizi. Na mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW68 ukiendelea hapa New York, Marekani hii leo kutakuwa na mikutano ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo hali ya wanawake nchini Afghanistan, kuziba pengo la kijinsia kwenye elimu, athari za umaskini na uhalifu katika huduma ya utoaji mimba, pamoja na mkutano wa kuangalia jinsi mabunge yanavyozingatia jinsia katika kuendeleza usawa wa kijinsia ili kumaliza umaskini. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutasalia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupata ujumbe kutoka kwa kijana anayeshiriki mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW68. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Jukwaa la kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 68 likiendelea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa likibeba maudhui ya kuchagiza usawa wa kijinsia na kuwezesha wanawake. Leo tunakukutanisha na wanawake wa shoka wawili, maswahiba wahandisi wa usanifu majengo waliodhamiria kujenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza changamoto ya hewa ukaa katika sekta ya ujenzi kwa kutumia matofali ya matope. Rosie Paul na Sridevi Changali kutoka Bangalore nchini India wanadhamiri ya kusambaza mradi huo nchi nzima na hata nje ya India. Mazingira ya ujenzi yanawajibika kwa karibu asilimia 40 ya uzalishaji wa hewa ukaa duniani. Je, matope kweli yanaweza kuwa suluhisho na kwa vipi? Ungana basi na Flora Nducha katika mada hii kwa kina.
I've always wanted to
Rosie Paul, mmoja wa wasanifu majengo hao, akisema siku zote nimekuwa nataka kuinusuru dunia, lakini sikuwahi kudhani kwamba usanifu majengo ndio utanisaidia kufanya hivyo. Anashirikiana na rafiki yake kipenzi tangu akiwa chuoni, Sridevi Changali.
I got into the
Anasema aliingia katika tasnia hii Akifikiria kuwa kama Indiana Jones, kuvinjari maeneo mbalimbali, lakini akabaini mtazamo huo haukuwa halisi. Wasanifu majengo hawa ndoto zao ni kujenga majengo endelevu ambayo yanaweza kuhimili dhoruba za tabia nchi kama vile mafuriko na joto kali. Wakati huo huo wakichagiza na kushawishi wanawake zaidi kuingia katika tasnia ya usanifu majengo na ujenzi kwa kuwapa mafunzo. Kilichowasukuma kuanzisha mradi huu wa ujenzi wa nyumba za matope, kwa mujibu wa Rose, ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Not many architects think that
Sio wasanifu wengi wanaofikiria kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo wanahitaji kulifikiria, lakini tunajaribu kubadili hilo. Tope kama nyenzo miaka nenda miaka rudi imekuwa ikitumika katika ujenzi na ni nyenzo safi sana.
and it's a very clean material.
Kwa Cedri, tope ni lulu na ni kama mazingaombwe, kwani anasema nyumba zilizojengwa na matofali ya matope zinaboresha hewa ndani ya nyumba, lakini pia zinaepusha ukungu tofauti na nyumba zilizojengwa na matofali ya simenti, na pia zinahifadhi joto zaidi na wakati wa jioni baridi, na hivyo kuepuka matumizi ya viyoyozi yanayotumia nishati nyingi ya umeme.
You can make mud bricks with basically any kind of mud or soil.
Unaweza kutengeneza matofali ya matope kwa kutumia aina yoyote ya udongo.
So we've got some really beautiful red soil here.
Tuna udongo mzuri sana mwekundu hapa.
This soil further seeped, all the big particles are kind of taken away, and it's mixed with what used to be sand, but is now quarry dust.
Udongo huu unachujwa zaidi. Chembe zote kubwa huondolewa na umechanganyika na uliokuwa mchanga, lakini sasa ni vumbi la changarawe.
To this mix you add very little bit of water just to activate the clay, which is then put into the machine.
Mchanganyiko huu unauongezea maji kidogo sana ili kuulainisha, kisha unauwekwa kwenye mashine ya kufyatulia matofali.
So the manufacturing and the processing is done by local communities, so that again you're giving back to the livelihoods, more positive impact than any other bricks or blocks that I use.
Unachofanya ni kuondoa chembe zote za hewa kutoka kwenye mchanganyiko na kwa hivyo kupata tofali nzuri sana.
Which is then put into the machine, and the strength of the brick is basically got from the action of compression.
Kazi hii ya utengenezaji na uzalishaji matofali hufanywa na jamii za wenyeji, hivyo unarejesha riziki kwenye jamii na athari chanya zaidi kuliko matofali mengine yoyote yanayotumika.
So the manufacturing and the processing is done by local communities, so that again you're giving back any other bricks or blocks that I use.
Kwa miaka mingi India, kazi ya usanifu majengo imekuwa ikifanywa na wanaume, na hivyo kuwa mwanamke, Sridevi anasema ni mtihani, na hasa unapofanya kazi na wanaume.
So initially they'll be like, no madam, you can't touch the tools, you can't get muddy.
Mwanzoni wanaweza kukuambia hapana bibie, huwezi kugusa zana, huwezi kupatwa na matope.
But then eventually they're like, there's no point talking to her. She's going to touch the tool. She is going to get muddy.
Lakini hatimaye wanakuacha, kwani wanaona hakuna haja ya kuzungumza nawe, kwani utagusa tu hizo zana na utapata matope.
So that's one way that we found it's nice to kind of break that barrier almost immediately. Then you kind of say who this role, right?
Kwa hivyo, hiyo ni njia moja ambayo tumeona ni nzuri ya kukabili kikwazo hicho.
It's just what you feel like doing, what gives you joy. And working with give me joy, so I'm doing that.
Na kisha unahoji ni nani anayepanga majukumu?
And that helps you better relationship.
Unafanya kile unachojihisi kufanya, kinachokupa furaha.
With break that barrier immediately.
Na kufanya kazi kwa mikono yangu ndicho kinachonipa furaha.
You say defines role, right? It's just what you feel like doing, what gives you joy.
Kwa hiyo ninafanya hivyo na hii husaidia kujenga uhusiano bora na waashi.
And working with my hands give me joy, so I'm doing that. And that helps you create a better relationship.
Sindru Pangali ni mmiliki wa nyumba. Awali hakuwa na imani na wanawake hao wasanifu majengo, lakini hatimaye nyumba yake ilijengwa na kampuni ya Rosie na Sridevi kwa kutumia matofali ya matope, na hii ni baada ya kuelewa kuwa wanawake wana uwezo kama wanaume na wakati mwingine hata zaidi. Ujenzi huo kuanzia wasanifu majengo hadi wajenzi wenyewe wote walikuwa ni wanawake, na anasema anaikubali kazi yao.
It took me such a long time just to get them to understand that we don't
Ilinichukua muda mrefu ili tu kuwafanya watu waelewe kwamba hatutaki wanaume kwenye mjengo kwa sababu ya dhana kwamba tuko katika majaribio. Unajua wafanyakazi wote ni wanaume. Tunataka kujaribu hili ili kuona endapo inafanya kazi. Wengine walidhani tukiandaa ujenzi mkuu basi tutawaleta wanaume hapa. Kwa hivyo nikawaambia wanawake wajenzi, sawa, tutaanza kazi na ikiwa kuna kazi yoyote ambayo huwezi kuifanya, njoo uniambie siwezi kufanya hivi. Mwanaume anaweza na mimi siwezi. Na tutapata mwanaume kuja kuifanya. Na walichukua hiyo kama changamoto.
As a challenge.
Tangu mwaka 2013 walipoanzisha kampuni yao, Rosie na Sridevi wamekuwa wakifanya kazi hii na wamepiga hatua, lakini Rosie anaamini bado elimu zaidi inahitajika ili watu waelewe vyema uhusiano baina ya nyumba za matofali ya matope na mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
For us, it's obvious that,
Kwetu sisi ni dhahiri kwamba mabadiliko ya tabia nchi huathiri moja kwa moja makazi ambayo utaishi, na zaidi ni kuhusu majengo.
climate change directly affects the shelter that you're going to live in. It's a lot about the buildings, the flooding, the earthquakes, it's a lot about the buildings, and we need to start building resilient structures, the buildings, and we need to start building resilient structures.
Mafuriko, matetemeko ya ardhi, yote ni kuhusu majengo, na tunahitaji kuanza kujenga majengo yenye mnepo.
Ingawa mradi wao unaendelea kupanua wigo, lakini bado safari ni ndefu, kwani ndoto yao ni kufika kila kona ya India na hadi nje ya mipaka ya taifa hilo. Lakini kwa sasa Wana kila sababu ya kujivunia, hasa kwa kuvunja mwiko uliokita mizizi kwa miaka mingi kwamba kuna kazi ambazo wanawake hawawezi kufanya, ikiwemo usanifu majengo, kwani kama mwanamke wengi hawategemei uhamishe milima, na pale unapoweza kufanya hivyo, basi huzusha mashamsham, na kwa kuwa hakuna matarajio ni vyema zaidi.
As women, people are not really expecting you to move mountains. So when you do move a mountain, it does create a buzz. So the fact that there's no expectation is great.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea mada hii kwa kina, na hongera Sridevi na Rosie kwa juhudi zenu za kupindua kurasa katika tasnia ya ujenzi au usanifu majengo. Na sasa ni mashinani, nampisha Merinsia Mangu, kijana kutoka Tanzania na afisa mtendaji mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Success Science Tanzania, anayeshiriki mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York, Marekani. Anatueleza matarajio yake kutokana na mkutano huu.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya CSW 68 na hii ni mara yangu ya pili kushiriki hapa, na ninatarajia katika mkutano wa mwaka huu tunaenda kuangazia zaidi masuala ya wanawake, lakini pia tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuimarisha taasisi na kuongeza fedha zaidi kwa ajili ya kusaidia hizi taasisi za wanawake na wasichana ili watakaporudi nyumbani waweze kusaidia wanawake na wasichana wengine zaidi. Lakini kikubwa kingine naangazia kwamba tupate majawabu kulingana na bara husika. Huwezi ukatafuta jawabu la Afrika kwa kulinganisha na Asia. Kwa hiyo natarajia pia kukutana na watu mbalimbali, ni fursa ya kipekee na natamani sana wasichana wenzangu wengi waje kushiriki miaka mingine inayokuja.
Asante sana Merinsia Mangu kwa ujumbe huo murua kabisa, na kila laheri katika mkutano huo. Basi tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video zingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X, zamani Twitter, Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili na kukuletea hapa hii leo, na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.